Sehemu pekee ambayo ilikuwa inahitaji improvement kubwa kwa Azam ilikuwa ni safu ya ushambuliaji pamoja na eneo la golini, kwa sababu Yes, kwa sababu Azam FC eneo la golini tangu kuondoka kwa Aishi Manula halijawahi kutulia.
Masuala ya kutupia na kuzuia.
Alikuja Razak Tanda Balora jaribu kufanya kitu, lakini mambo yakaenda kombo. Akaja Matthews Kigonya kajaribu kufanya kitu, mambo yakienda kombo vile vile.
Yule wa Ufaransa.
Ufaransa wapi? Mkomoro yule.
Yule si ndo alifeli kabisa.
Sasa si ndio tuliambiwa alicheza ligi ya Ufaransa yule nini?
Mkomoro yule ndo alisaini kataba moja zito sana.
Kwani ni mimi?
Ahmada Ali Ahmada.
Mwili mkubwa fulani.
Yes, Ali Ahmada
Kacheza na Zlatan.
dhidi ya
Dhidi, si ndo hiyo na pia inakaa fresh.
Nani timu moja?
Nani timu moja eh? Dhidi ndo
Ani kama mechi mpinzani wake. Upete tuendelee.
Sasa kile kitendo ambacho Azam walikuwa wanajaribu kifanya cha kujaribu kutafuta magolikipa wengi kikafanya wajikute wanaingia kwenye hiyo changamoto ya kutokujua nani sahihi. Alikuja Mohamed Mustafa ambaye wameachana naye, top goli, na amekuwa akifanya vizuri sana akiwa na timu ya taifa ya Sudan, lakini kwa Azamu imekuwa ni tofauti kidogo, ana makosa mengi. Msimu uliopita kuna magoli mengi tukatunguliwa kwenye magoli ambayo huwezi ukataraji. Mechi ile dhidi ya Tabora yeye ndo alijifunga goli lile kwa cross ya Heritier Makambo pia. Sijui namna gani ambavyo watanyanyuka ama wata bounce back kutoka kwenye eneo lile, kwa sababu wamemleta Aishi Salum Manula, lakini sina uhakika sana kama naye ata bounce back stronger hivyo hivyo. Lakini pia wamemjumuisha Isaa Fofana. Fofana ni goalkeeper mkubwa by profile barani Afrika, karibu kila mtu anamfahamu. Alikuwepo na El Hilal Omdurman, ana changamoto zake pia ambazo huwezi ukazikwepa kwa goalkeeper yoyote, lazima awe na machangamoto.
Mfano.